Watu wanao yani viongozi wachambuzi wakubwa, mnamfananishaje Chama na Aziz Ki, Chama na Maxi, Chama na Pacome?
Hawezi kufanana.
Unamfananisha huyo mtu vipi eh? Nchi hii Chama ni mmoja tu. Na mimi najiuliza hivi wale Barakane wanaitwa
Wale ananio Berkane wale wameshindwana na Chama.
Barakunene, wale sasa hivi ni Barakunene, walishindwaje kumtumia Chama eh?
Wajua, ngoja nimweleze, wale walimshindwa kumtumia Chama kwa sababu Berkane wale kikosi chao ni kidogo.
Dhaifu.
Chama ni mchezaji mmoja mkubwa sana. Huwezi pale Berkane akapata mtu wa kucheza naye. Unajua ni kwa sababu gani? Wote quality zao ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo Chama anakosa hata mtu wa kumpa pasi nzuri, yani finishing pasi ambayo inakuwa iko smart, pasi line line, anaona kabisa pasi zake zote zinapotea. Na ndio maana wale wakishindwana na Chama, Chama akawaambia kabisa mimi siendani na wachezaji wa timu hii. Chama akasema nataka nirudi katika klabu yangu, klabu kubwa, klabu ambayo baadaye nakupa miaka hii miwili. Chama kitu ambacho amekisema miaka miwili mbele Chama inaenda kucheza na Man U, Newcastle United, Liverpool na timu nyingine nyingine, si ndio hivyo ndugu yangu?
Yani tunachoweza kusema sasa hivi kwanza, yani ile namba 17 ya Tipo C Mwamba Lusaka, endapo Chama kija kutoka Simba Sports, ile namba ile unajua kwa wachezaji wa Simba under 20 hamna.
Kwa sababu timu asipewe mtu hamna.
Sasa basi tunaomba uvumilivu, viongozi waje watulie, watuletee mtu kama Chama. Chama ndo mchezaji wa kwanza kuanza kuchomekea nchi hii, ndo mchezaji wa kwanza kutuvuta sisi mashabiki.
Afu kaja Max anachomekea, kumbe kamuona Chama.
Unajua Chama, eti watu wanakuambia oh, Maxi ndo Chama kaanza kuchomekea. Chama hivi hawa waandishi hawafuatilii mechi za Chama akiwa amechomekea eh?
Afuatilie.
Sasa tunawapa kazi.
Mara mwisho Chama kuchomekea.
Mara ya mwisho Chama kuchomekea watu walikufa goli 7. Hao ni uloya hao.
Roya.
Rudia ile mechi, utanitafuta, utaniambia.
Angalia. Alafu
Sasa wakati huo huyo Maxi hana timu, wakati huo tunacheza sina uloya.
Na mbona ameacha sasa kuchomekea Chama?
Eh? Chama ameacha baada ya kuona Maxi mjinga mjinga, mtoto mdogo yule kanaingilia
Anaingilia kodi.
anaingilia kodi.
kodi, Chama kaachana nazo. Sasa hivi anaacha, anasema mashabiki vipi, mmenisikia?
Masikio sikilizeni.
Watu naambia ye
Alafu kingine tunaomba serikali hii namba 17 ya Chama ikatengenezewe bango kubwa liwekwe kwenye barabara au Kariakoo, watu wote wakipita waione.
Kariakoo kivukoni pale,
Bango kubwa serikali ili swala walishikilie.
Chama wewe napita pita pale kwenye mabango.
Salimani, sawa. Nyinyi ni washabiki wa Chama au ni washabiki wa Simba?
Sisi washabiki wa vitu vyote viwili ulivyovitaja. Kwanza ukiachana Chama sasa, ukija Simba ndo roho yenyewe, alafu Chama ndo anafuata.
Yenyewe.
Alafu sasa Chama, unajua Chama kwa nini anazungumziwa?
Maana ni mnamzungumzia Chama.
Chama mpaka rais wa Yanga mwenyewe aliulizwa swali, vipi kwa na Chama? Akamwambia hai not kwa Kiingereza. Mimi sijui nini. Sijui nini, ila alisema hai not.
Vipi?
Bwana fresh sana. Unyama ni mwingi, unyama ni gwara gwara. Unyama kama wote Tanzania hii tunafurahi sisi tu. Simba bila Tanzania, Tanzania bila Simba ni haiwezekani. Kwa hiyo Simba ni tunaiwakilisha Tanzania, Simba inawakilisha taifa, na kuna goma letu ile naimba naimbaje? Hii Simba bwana we ya kimataifa, hii Simba bwana we inapagawisha, hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii Simba bwana we. We. Hiyo ndo Simba bwana.
Sasa hapo kuna lugha mbili. Mmoja huyo haongei kwa sababu gani? Kuna wenzetu wale mabubu.
Lugha ya bubu.
Kwa akiwa anasikiliza hivi, anaona yes, huyu alichukua na kiimba ndio kinaenda hivi. Kwa tunawakilisha lugha mbili. Ndio maana nimemwambia bwana toa sauti, mimi sitoi sauti. Yote kwa yote tunasema sisi wote ni waja kwa Mungu na sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa bubu asikasirike, ila nawakilisha kwa sababu hawasikii. Mwingine anaweza kaa anatazama akiwa haelewi, ila akiniona mimi ninavyopiga ishara anaelewa kinachoendelea ni nini.
Bwana, nimeona kibegi hapa. Hebu tupe story kidogo kibegi.
Hiki kibegi tuliandika baba na mwana Simba Sports 2023 2024.
Ina maana gani hiyo?
Na kueleza hii 2023 24. Hii ndio Simba ambayo imeenda mpaka hali za Morocco. Morocco kwetu tumeenda kumchukua golikipa anaitwa Ayubu. Si unanielewa? Kwa maana hiyo ndio Simba ya ajabu. Yaani tangia Simba imeanzishwa mwaka 1936 Simba Sports haijai kwenda Morocco kumchukua mchezaji.
Bonge moja la goalkeeper.
Huu mwaka huu 2023 Simba imeenda Morocco imemchukua golikipa.
Ally Kamwe anasema kwamba yule golikipa akiwa airport, golikipa yuko Kawe, shuti moja goli linaingia.
Mimi namkumbusha tu, Ally Kamwe ni msemaji ambaye tunamkubali sawa na Ahmed Ally. Umri wao ni mdogo, hawana mambo mengi. Ila sasa tunataka tumuelekeze kitu kimoja. Yule golikipa Ayubu Yeah, ile goli la Power Dynamo kama uliangalia vizuri, ule mpira uliguswa na Inonga. Si unanielewa? Kwa vile vinatokea. Onana kipa wa Manchester mpaka sasa hivi kasharuhusu goli 18. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia goli 18 kipa wa Manchester United. Huyo ni Onana huyo.
Afu ndo kipa.
Mkameruni huyo. Sasa huyo Ayubu hata timu ya taifa ya Morocco haitwi, lakini hawezi uwezi ukamtoa kwenye ubora. Kwa sababu gani? Ile ni mistake tu. Na magolikipa wote bora duniani magoli yao ndo kama vile la mbali na la kijinga jinga, ile tunaita la kijinga jinga, si unanielewa?
Ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Sasa nakuahidi kwamba hali kamwe aliteleza tu yule Ayubu. Yule ni bonge moja la nyanda. Katoka tu Fenerbahce. Jana amefungwa goli hizo 2-1. 2-1 na ametolewa. Yule bwana amefika nusu fainali shirikisho kama nakumbuka. Si unanielewa? Fenerbahce. Kwa sasa yule Ayubu yule ni bonge moja la nyanda. Yaani ukimtoa Air Manula. Sema tatizo la Watanzania, nataka nikwambie hapo. Tatizo la Watanzania wanapenda kile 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 kimoja.
Sasa ngoja niwaeleweshe.
Hataki kuamini kwamba kuna mtu anatoka nje ya nchi.
Ngoja niwaeleweshe. Sasa hivi Manula namba 1, Ayubu namba 1, Al-Salum namba 1. Kwa hiyo makipa wote kuna
Bado kuna mtu hujamtaja anaitwa Abeli huyo.
Abeli nimemsahau.
Huyo Abeli unaambiwa si kwa kidaka. Unaambia si kwa kidaka. Yaani zambi zote za mashabiki wa Simba. Zambi zote za mashabiki wa Simba.
Samehewa.
Yule Abeli atakuwa ameziweka hapa. Mimi sinakwambia.
Kwa sababu sasa hivi tukiwazungumzia magolikipa wa Simba kwenye klabu za Tanzania hakuna. Hakuna. Magolikipa wadogo wadogo wote hakuna. Wewe ukija kumzungumzia sasa hivi Ayubu, kwanza ile rangi tu inatishia. Rangi tu.
Hivi tukimchukua na Diarra hapa nani?
Sasa Diarra wewe tuye radhi.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe Diarra katoka Mali. Moroko kule ni wazungu tu. Si unanielewa? Mali kuna ngozi nyeusi kama sisi. Alafu Mali kule kuna njaa. Si unanielewa? Mali kuna njaa, ndio maana Diarra angekuwa ni golikipa bora huu msimu asingebaki Tanzania.
Njaa.
Mimi ninachokwambia Ayubu akiperform sisi tunauza.
Yule sasa hatuuzi hapa. Ulaya, Man U, sijui Newcastle United, Chelsea.
Mnazo Ulaya. Huyu Ayubu.
Huyu Ayubu unamuona kwa sababu Ayubu kwanza ni goalkeeper kajaza, mrefu, ana utege fulani wa mpira hivi, unaona ule utege umetulia.
Ana balaa.
Ana balaa huyo, ana balaa.
Kwanza kijana, kwanza na miaka 22.
Miaka 22 tena sijafikisha vizuri, sijui 21 kasoro, ana balaa. Yaani yule anadaka mpaka vumbi. Sio upepo tu, vumbi, matakataka yote.
Sasa tunachoweza kusema cha mwisho, lile goma letu lile ilidude bwana we, ilidude bwana we. Leo tunamwimbia Ayubu baada ya kutuvusha kwenda makundi.
Bwana tumalize na hili hapa. Nimependa style yenu ya ndevu.
Ndevu.
Hii naona amepiga rangi nyekundu lakini nyeupe pia.
Ya mwanaume siku zote tunasifiwa ndevu. Kuna wanaume wengi wako Yanga kulawana ndevu.
Hawana ndevu.
Unasema?
Ukimshika hivi unaona kama uko na dada yako. Kwa hiyo tunawaambia mwanaume ni ndevu bwana, alafu mwanaume ni manyoya.
Alafu naona Chama namba 17, huku naona namba 17 pia.
Sasa unajua ni kwa nini? Sasa unajua ni kwa nini? Tumeangalia hii namba 17 mpaka sasa hivi Chama kwenye hii ligi ya msimu huu kafananishwa na wachezaji 17.
Kwamba Chama
Ndio maana huyu jamaa hajamalizia Chama. Yaani wa 17 wa, yaani yuko Maxi, Pacome, Aziz Ki, Diarra, Pacome, Aucho, Pacome, Pacome, Pacome mpaka unafika 17. Hao wote hao unaona. Hao wote ni Chama huyu mmoja.
Mmoja.
Ndio maana tumeandika hii 17.
7.
Alafu pia hata injinia aliulizwa vipi kuhusu Chama, akasema hai not. Sijui kwa Kiingereza ni nini, ila alisema hai not, maana hiyo anampenda Chama.
Hatutaki kumzungumzia, alafu ndo kila msimu wanamsajili lakini hawamchukui.
Si unaelewa? Kwa sisi hatuna maana mbaya kwa Tipo si Mwamba Lusaka. Huyu mwamba kaandika 17 kwa sababu tumepiga hesabu, tumechukua Aziz Ki, Maxi, Pacome.
Wachezaji 17.
Tumemgawa mara 4. Tunapata ngapi hiyo? 17.
Hesabu ya magazi juto.
tukimchukua Chama na Aziz Ki.
We.
Wewe huwezi kumfananisha mchezaji anayeonesha paja kwa watoto wa Kiislamu, sisi ile ni dhambi. Unajua mwanaume hautaki mguu wako uwe umenona.
Paja lionekane, haifai.
Mguu umenona, yani mguu unafanya hivi. Yaani umefanya hivi.
Alafu
Sisi wanaume hatujazoea hayo mambo. Na ndio maana game ya jana sisi wenyewe tungekuwepo.
zambi.
Sisi ni watu ambao tunapenda mpira na tunaangalia mpira. Lakini game ya jana hatujaja kwa sababu ya kitu kimoja.
Kitu gani?
Walituambia eti tukunje suruali afu tupake mafuta.
Sisi ni watoto wa Kiislamu.
Hatuwezi Waislamu afu.
Nyinyi hamwezi kabisa.
Sisi hatuwezi.
Afu Chama siku nyingine nikuambie mwandishi, usirudie kumfananisha na wachezaji wengine. Kwa Tanzania hii Chama hana mchezaji yoyote wa kufananishwa. Labda ujumlishe kama tulivyojumlisha wachezaji 17 sisi.
17.
17 unamzungumzia Pacome, Maxi, si yule Konkone, mara nne ukijua Hafizi, si ni Kokoni.
Pacome mara 4. Na Afizi mpaka sasa hivi kazidiwa namba na Mzize. Mimi naambia viongozi, unajua wasikurupuke. Yule Amfizi yule na Mzize, unaambiwa bora Mzize. Sasa yote kwa yote tunasema ukimchukua Aziz Ki, ukimchukua Max, ukimchukua Pacome, mgawe mara 4, unapata 17.
Mzinze bora unapanga 17.
Bwana, niwashukuru sana.
Nashukuru bwana.